Ya nadhiri. Hii ni sadaka na yenyewe ya ajabu kweli kweli. Ni sadaka ambayo ina nguvu sana, ila wengi hatuitimizi, hatutimizi nadhiri zetu. Badala ya kufanikiwa tunapokea laana. Sadaka ya nadhiri, ukimwekea Mungu nadhiri usikawie kuiondoa. Na kama unaona sina kabisa, usiweke nadhiri. Nadhiri ni kifungo kikubwa kuliko unavyofikiri. Ingawaje ni sadaka inayomwokoa mtu mahali kwa haraka mno. Unaweza ukawa uko kitandani umelala, unamwambia Baba, ukiniponya nikatoka hapa, nitakutolea sadaka ya kuku watano. Mimi nakwambia utapona. Haleluya! Yaani kupona ni haraka mno, lakini ukishapona kumbuka kuiondoa ile nadhiri. Wengi tumebaki na madeni hata mpaka kanisani. Hebu tuende kwanza kwenye Zaburi ya 116. Zaburi ya 116 mstari wa 14 mpaka wa 18. Biblia inasema, nitaziondoa nadhiri zangu kwa Bwana na mbele ya watu wake wote. Twende mstari wa 17 unasema, nitakutolea dhabihu ya kushukuru na kulitangaza jina la Bwana. Nitaziondoa nadhiri zangu kwa Bwana na mbele ya watu wake wote. Ukianza kule juu hii Zaburi, Daudi aliumwa sana, alipitia changamoto ngumu. Sasa ukiona huko anarudia rudia nitaziondoa nadhiri, inawezekana alimwekea Mungu nadhiri kwamba Mungu, hapa nilikofika kwenye hii changamoto, hata wanadamu ninawaona ni waongo, lakini Mungu akaja akamponya. Alipomponya anafika mahali anasema, nimrudishie nini Bwana kwa ukarimu wake wote alionitendea? Maana Mungu amemponya. Mimi nina uhakika Daudi alimwekea Mungu nadhiri kwamba naomba uniponye. Alipoona Mungu amemponya, akaangalia, hivi namrudishia nini Mungu kwa ajili ya hili jambo alilonitendea? Akasema, nitakipokea kikombe cha wokovu na kulitangaza jina la Bwana. Inawezekana kwenye yale mapito kuna mahali Daudi na Yesu, unajua alikuwa mtukutu fulani, inawezekana alikuwa hayuko vizuri na Mungu. Alivyoona ameponywa, akasema ngoja nikae sawa sawa, nitakipokea kikombe cha wokovu, sitakosea tena, nitatembea kwenye wokovu wa kweli. Lakini anapomalizia hayo maneno, anafika mstari wa 14, anakumbuka, anasema nitaziondoa nadhiri zangu kwa Bwana. Alafu anasema naam, mbele ya watu wake wote. Huyu inawezekana aliahidi mbele za watu. Ngoja tuone kitabu cha Kumbukumbu la Torati. Kumbukumbu la Torati mlango wa 23 mstari wa 21 mpaka wa 23. Biblia inasema, utakapoweka nadhiri kwa Bwana Mungu wako, usiwe mlegevu katika kuiondoa, kwa kuwa Bwana Mungu wako hataacha kuitaka kwako, nayo hivi itakuwa dhambi kwako. Usiwe mlegevu. Maana yake nini? Usikawie kuiondoa. Iondoe haraka pale unapoona nimeponywa, nimevushwa kwenye hili, nimetoka mahali hapa kama nilivyomwomba Mungu. Jitahidi, usiwe mlegevu, kuwa mkakamavu. Haleluya! Usiwe mlegevu katika kuiondoa, kwa kuwa Bwana Mungu wako hataacha kuitaka kwako. Yaani hatanyamaza, ataendelea kuitaka tu, ataendelea kuidai tu. Hata kama kanisa litafika mahali litakusamehe, Mungu hataacha kuidai kwako, ataidai tu. Alafu Biblia inasema ya kwamba hata kama ataendelea kuitaka kwako, Biblia inasema nayo hivi itakuwa dhambi kwako, itakuwa dhambi kwako. Piga picha. Uliahidi mwaka juzi, Uliwekea Mungu nadhiri mwaka juzi, mpaka leo hujaitoa. Mungu anaendelea kukudai hata kama umejisahaulisha. Haleluya. Si unajua tuna kawaida ya kujisahaulisha, eh? Hata kama umejisahaulisha, Mungu ataendelea kukudai tu. Na hii nadhiri nafikiri Mungu hataacha kuidai hata kama umekufa. Kwa hiyo unajikuta uliweka nadhiri, leo umeondoka, Mungu anaihesabu wewe ni mdhambi tu. Haijalishi umeokoka kwa kiwango gani, haijalishi unanena kwa kiwango gani, haijalishi unaomba mpaka povu likatoka masikioni, lakini Mungu anakuhesabia wewe ni mdhambi tu. Na kama ni mdhambi, Mungu hasikilizi maombi ya wenye dhambi. Kwa hiyo unaanza kuiona hii sadaka namna ilivyo na umuhimu, si ndio watu wa Mungu? Alafu mstari wa 22 unasema, lakini ukijizuia usiweke nadhiri, haitakuwa dhambi kwako. Yaliyotoka midomoni mwako yashike kuyafanya, kwa mfano wa ulivyomwekea nadhiri Bwana Mungu wako. Ni sadaka ya hiari ulioahidi kwa kinywa chako. Hii ni sadaka ya hiari. Hakuna mtu anayekufuata ahidi, hayupo. Wewe mwenyewe kwa hiari yako unatamka. Tena Biblia imesema vizuri, yaliyotoka midomoni mwako yashike kuyafanya, kwa mfano wa ulivyomwekea nadhiri Bwana Mungu wako. Ni sadaka ya hiari uliyoahidi kwa kinywa chako. Kama kuna wakati uliwahi kuweka nadhiri haujaiondoa, aisee, jitahidi uiondoe. Inakwamisha mambo mengi, na hii sadaka inafunga baraka mpaka na za watoto wako bila wewe kujua, kwa sababu Mungu ataendelea kuitaka tu, ataendelea kuidai tu, na wakati anakudai anaihesabu kwamba ni dhambi, umetenda dhambi. Na hakuna mtu anayekumbuka kwamba sadaka ya nadhiri niliyoiweka ni dhambi mbele za Mungu. Yaani unaona ni sawa tu. Tujifunze kwa dada Hana. Kisoma kile kitabu cha Samueli wa kwanza mlango wa kwanza, dada Hana analia, anaomboleza, anapita kwenye changamoto ngumu, anatafuta mtoto. Aliomba maombi mengi na mume wake alimpenda, alimpa sadaka nyingi kuliko hata mke mwenzake. Na kila walipoenda kwenye maombi, yeye alipewa zaidi. Alifika mahali amefunga, hata chakula hataki kula, anatafuta mtoto, lakini hakumpata. Mume wake anafika mahali anamwambia Hana, unalia nini? Mimi mume wako mbona ni zaidi ya watoto 10? Yeye anamwangalia anasema, hujajua tu thamani ya mtoto. Siku hiyo wenzake wameenda kula, yuko kule Shilo, yeye hakutoka, akabaki ndani ya hekaluni. Amebaki kule hekaluni anaomba mpaka amefika mahali hata kutamka maneno hawezi, midomo tu inacheza namna hii. Kuhani Eli yuko pale madhabahuni anaangalia, akamwambia, we mama, utakuwa mlevi mpaka lini? Yule mama akasema, ndugu mtumishi wa Mungu, mimi sio mlevi, ila ni mtu mwenye huzuni, ni mtu natafuta mtoto. Akaweka nadhiri mbele za Bwana, akamwambia Mungu, ukinipatia mtoto nitakupa awe mtumishi wako. Haleluya! Ukienda mlango wa pili utaona dada Hana alivyompata mtoto wake akamnyonyesha. Alipofika kipindi cha kuachishwa tu, akabeba na sadaka yake akampeleka hekaluni. Bwana Yesu asifiwe. Sasa sisi tunakwama wapi? Angalia jirani yako, muulize unakwama wapi? Muulize tena unakwama wapi? Tusitamke tamke sana habari ya nadhiri kwenye midomo yetu, ni kifungo. Wakati mwingine unatamka mwaka huu, unachelewa kuitoa mpaka mwakani. Mwaka haujaisha umeondoka. Sisi hatujui kama uliweka nadhiri, unatuachia shida. Toa nadhiri yako mapema. Haleluya. Tuiondoe nadhiri yetu mapema. Amina watu wa Mungu. Amina watu wa Mungu. Tusome pia kitabu kile cha Walawi. Walawi mlango wa 22. Mambo ya Walawi mlango wa 22 mstari wa 21. Biblia inasema, na mtu awaye yote atakayemtolea Bwana dhabihu katika sadaka za amani ili kuondoa nadhiri au sadaka ya moyo wa kupenda. Kule tumeona ni sadaka ya hiari, si ndio? Sadaka ya hiari ni sadaka ya moyo wa kupenda katika ng'ombe au katika kondoo, atakuwa mkamilifu apate kukubaliwa, pasiwe na kilema ndani yake chochote. Aha, kumbe kuna mambo hayaendi kwetu, kuna mambo yamekuwa kama kilema kwetu, hayasogei. Sadaka ya nadhiri ambayo hujaiondoa. Kumbe nisipoiondoa hii sadaka ya nadhiri, mimi siwi mkamilifu mbele za Mungu. Ndio Biblia inavyotuambia, na mtu awaye yote atakayemtolea Bwana dhabihu katika sadaka za amani ili kuiondoa nadhiri au sadaka ya moyo wa kupenda katika ng'ombe au katika kondoo, atakuwa mkamilifu. Yule anayeiondoa nadhiri unakuwa mkamilifu. Na unapokuwa mkamilifu, tarajia baraka. Unapokuwa mkamilifu, tarajia faida ya sadaka yako. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Nimekanyaga mahali pabaya, si ndio? Mwambie jirani yako tunasogea. Biblia inasema huyu mtu atakayeitoa hiyo sadaka yake ya hiari ya moyo wa kupenda katika ng'ombe, inawezekana uliahidi, Mungu ukinivusha hapa nitakutolea ng'ombe, Mungu ukinivusha hapa nitafanya hiki. Wengine wanatamka kabisa, nikivuka kwenye hili nitapeleka sadaka kwa yatima, lakini ngoja avuke apeleki. Wewe Mungu anasema ikitokea wewe umeitoa hiyo sadaka sawa sawa na ulivyojiwekea, Mungu cha kwanza anasema utakuwa mkamilifu, halafu utapata kibali. Kumbe basi sadaka ya nadhiri usipoitoa unaondoa kibali kwako. Fika mahali kama huna kitu cha kusema, nyamaza. Siku ukipata peleka. Tunajifungia, tunaondoa ukamilifu mbele za Mungu, tunakuwa wenye dhambi, tunaondoa kibali mbele za Mungu. Huna kibali kwa watu, huna kibali kwa familia, huna kibali kwenye ndoa, huna kibali kazini kwako. Inawezekana hata hiyo kazi ulimwekea Mungu nadhiri, ukasema Mungu naomba uniwezeshe, nipe kazi, nikipata kazi nitakuwa mwaminifu kwenye fungu la 10. Ukatoa mwezi wa kwanza, mwezi wa pili, mwezi wa tatu, umezoelea kazi, utoi tena, ukaendelea na maisha yako, ukajua Mungu basi tumeshamalizana naye, maadamu nina kazi, asinijue tena. Mungu anaifuatilia ile nadhiri. Kama ulipokuwa unaomba kazi, ulimwahidi Mungu kwamba utakuwa unamtolea fungu la 10, aidha utakuwa unapeleka kwa watoto yatima, au utakuwa unapeleka kwa wachungaji, au utakuwa unapeleka madhabahuni. Usiache maisha yako yote, aidha rudi mbele za Mungu, mwambie Baba, sasa naomba niifute nadhiri hii, nibadilishie jambo lingine. Haleluya. Mimi nakwambia hiki kisadaka hiki kimetufunga vitu vingi sana. Kuna watu wameanzisha biashara wakati kabla hajapata hata mtaji. Mungu nisaidie nipate mtaji, nitakuwa mwaminifu, nitakuwa naenda kwenye maombi, nitakuwa mwaminifu, nitafanya kazi yako vizuri, nitakuwa mwaminifu, nitatoa limbuko, nitatoa sadaka hii, nitakuwa mkamilifu. Akishapata tu anasahau. Na Biblia imesema utakapokuwa umekula na kushiba, kumbuka ulikotoka. Mungu anaifuatilia ile nadhiri uliyomwekea, haachi kukudai, na hapo anakuandikia wewe ni mdhambi. Lakini utakapoitoa unakuwa mkamilifu, unakuwa na kibali. Alafu anasema pasiwe na kilema ndani yake chochote. Aha, kumbe wakati mwingine tunapata vilema kwa sababu kuna aliyewahi kuweka nadhiri halafu hakuiondoa.
Kama kuna mahali uliwahi kumwekea Mungu nadhiri, I say iondoe. Mwambie Roho Mtakatifu nikumbushe. Amina, watu wa Mungu. Na kama unaona imekushinda kabisa, nenda hata madhabahuni, nenda hata kwa watumishi wa Mungu, mwambie mchungaji, niliwahi kumwekea Mungu nadhiri ya hiki, lakini naona imenishinda, nimejifunga, naomba unisaidie namna ya kutoka hapo. Utatoka. Kuliko uendelee kuhesabiwa wewe ni mdhambi, kuliko uendelee kuhesabiwa kwamba huna kibali,